Maana hivi sasa tuko hapa. Mama Siti uko pale, ningemuuliza panaitwaje vile hapa? Eh? Chato. Kijana wetu huyu amewaondolea wa machinga, ndio inaitwa, ameondolewa machinga fedheha ya kuwingwa, ya kuwingwa katika kando za nini za barabara. Badala yake ingawa kwanza kawapa ruhusa ya muda, rudini huko mlikowingwa, hamtaingwa tena, na serikali yenu tukufu inakujengieni, itakujengieni au takupeni mahali pema zaidi pa kufanya biashara zenu. Hilo ni jambo kubwa. Ni kweli bwana huyu anastahi na kuheshimu na kuhurumia wanyonge. Nani angepata tabu yote hiyo? Lakini amewainua. Amewainua. Wamachinga amewaondolea manyanyaso ya kuwingwa kama ndege watundu kutoka kando kando ya majia, na badala yake ameahidi atawatengenezea mahali pema zaidi pa kufanya shughuli zao. Hilo kwa hilo sio machinga tu, lakini hata kina sisi vile vile na watu wengi wameingia katika kundi hilo la huruma hiyo ya kwa sasa wamepata mtu atakaye wasemea, atakaye wathamini na kuwafanya watu wa maana kama walivyo kila mtu hapa, kila Mtanzania katika nchi yetu. Ndugu zangu, huyo ndiyo Magufuli, na hiyo ndio shida iliyopata baadhi ya watu. Mtanisame, sijui nisome au niseme, maana naona yote mamoja. Naona yote mamoja. Spidi yangu si ile niloidhani ati nitaiweza kuitumia hapa. Ngoja kwanza kijana wangu.
Mheshimiwa Rais, usinichoke, nisikilize. Na Watanzania wenzangu, aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe kweli kweli alifanya kazi kubwa, kazi kubwa ya kuinua wazee na masikini. Narudia, kwa kipindi kifupi cha miaka 5 nchi yetu imepiga hatua kubwa hata kuushangaza ulimwengu kwa namna alivyoletea maendeleo ya haraka nchi yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuwa mtu wa maneno matupu, alikuwa mtu wa vitendo na matokeo na mfuatiliaji na asiyechoka wala kukata tamaa. Hayati Magufuli si kama kaunganisha nchi tu kwa barabara. Sasa hata masoko makubwa ya kisasa yanaanza kuchipuka kama ulivyosema, kama uyoga humu nchini mwetu. Nyote nyie mna bado wa nini, mababu zenu wangali hai. Kwa hivyo nasi mnazungumza nao na mshajifunza subira ya kuzungumza na mzee. Rais Magufuli katufanyia mengi katika nchi yetu, na kuondoka kwake ni msiba wa kila mmoja wetu. Kama nilivyosema, sitaki nirudie, amefanya mengi na bakia na kila mmoja alifikirie jambo hili. Vijana wangu, Mheshimiwa Mama Samia, Dr. Magufuli ameondoka, ametuachia wewe. Ametuachia wewe ambaye ulikuwa msaidizi wake wa karibu sana. Kwa hivyo alichokikusudia Dr. nani hayati ndicho ulichokikusudia wewe. Nilifurahi sana siku ile uliposema kwamba jamani, huyo aliyosimama hapa ndio.
Ndio rais wenyewe huyo. Maana yake yaliyofanyika na yatayofanyika ni bado mimi ningalimo, mimi ni sehemu ya mipango hiyo. Kwa hivyo sina la kusema ila niseme nikupe nini, nikuombe upokee mambo mawili. Upokee pole kwa kuondokewa, na upokee na upokee pongezi. Upokee pongezi kwa kupanda cheo. Sote tunakuombea dua, tunakuombea dua, mambo haya yaende vizuri, nchi hii uiweze bila shaka yote, maana umeshaiweza, umekuwa naye mwenzio kwa miaka 5, kila lolifanya, kila loliandika, kila lilokubaliana hilo hilo lipo, lingalipo, halijafutwa. Kwa hivyo tunatumai kwamba mambo yatakuwa hivyo hivyo. Basi. Ndugu zangu.